Karibu kwenye channel ya Jehova Media upate mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Preacher Timothy Raphael, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Unapoona mtu amefanikiwa, jaribu kumuuliza hadi hapo ulipofika umepitaje pitaje. Usione mtu tu leo amefanikiwa sema kwamba ndio amefanikiwa siku hiyo ya leo ambayo umeona wewe. Unajua kuna hatua ambazo alizipitia, kuna watu ambao alivumilia, wakati mwingine alilala njaa, alishindwa kula chakula kwa sababu kuna stage alikuwa anataka aifikie. Kwa hiyo unapoona mtu amefanikiwa, ameonyesha mafanikio yake, sema kwamba sasa fulani amefanikiwa leo hii tu, ujue moja kwa moja kuna kipindi ambacho alikipitia, na kipindi ambacho alikipitia ni kipindi cha uvumilivu. Maana alibeba tunda la uvumilivu. Mfano mtu amejenga magorofa, amenunua gari, amefanya kila kile, useme kwamba amefanikiwa leo, hamna. Kuna kitu ambacho alikifanya mwanzoni, maana moja kwa moja alibeba tunda la uvumilivu. Alipokuwa anakivumilia katika maisha yake, moja kwa moja kuna stage baadaye aliifikia. Kuna kitu baadaye alikisema kwamba katika hatua hii nikifika, moja kwa moja mimi nitakuwa mema ya nchi. Na katika Biblia inasema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kutii kwa nini kufanya ni kuvumilia katika mambo ambayo unayapitia. Sio kwamba mtu amefanikiwa moja kwa moja amefika mahali pale, hamna. Muulize, sema kwamba kwa wakati mwingine nilishindwa hata kula chakula chenye chumvi. Akasema kuna wakati mwingine nilishindwa